Mkataba wa Mpanzu Simba ni kurutubisha nishati kwa Simba Sports Club. Mpanzu ni mchezaji anaweza kucheza physical football, quick passing game, ana explosive speed. Mpanzu hata mechi ambayo imefungwa anaweza kufungua mechi. Kwa hiyo Simba wamenufaika kuwa na mchezaji wa kaliba hii. Simba anakwenda kunufaika. Ndio maana nikamwambia mkataba huu wa Mpanzu na Simba ni kurutubisha nishati. Unachagua sasa, nazitumia kutengeneza uranium, niweke bado mabomu ya nuclear. Nitatumia matumizi ya umeme kawaida. Nitatumia si kufanya kitu gani? Ni mkataba wa kurutubisha nishati Simba. Kwa sababu timu itakuwa na options kubwa. Mpanzu hata mechi ambayo imefungwa anaweza kufungua mechi. Kwa hiyo Simba wamenufaika.
Yes, hii ni Kings Media na leo tupo na bro hapa, mchambuzi na kocha wa mpira Mkalaboko. Mambo vipi bro?
Mambo poa kabisa.
Tupo hapa bro, sikukuu zimeisha na leo tumeshuhudia pale mitaa ya Msimbazi Elia Mpanzu, winga huyu wa Simba, amepewa mkataba wa miaka 2. Hili unalizungumziaje? Na ukiachilia mbali hizi tetesi kwamba alisha saini, zilikuwa ni tetesi ambazo tunazisikia kwamba alisha saini Yanga miaka 2. Unalizungumziaje hili bro?
Mkataba wa Mpanzu Simba ni kurutubisha nishati kwa Simba Sports Club. Mpanzu ni mchezaji anaweza kucheza physical football, quick passing game, ana explosive speed, ana uwezo wa kushoot, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupass, yuko aggressive kwenye kunyang'anya, kushambulia. Unapoleta mchezaji wa namna hii kwenye timu ni kurutubisha nishati, haswa katika kipindi ambacho tunaishuhudia Simba ambayo imeongeza nguvu kwa wachezaji wake wengi wa dirisha dogo wenye kaliba ya Mpanzu, japo wanatofautiana baadhi ya maeneo. Maana yake inampa nafasi kocha kuwa na tactical options pindi unapokuwa na mchezaji kama Mpanzu. Maana yake ni nini? Unaweza ukaamua tu leo naanza na kiwembe, naanza na bisibisi, naanza na kisu, kwa sababu ya aina ya sifa ya huyu mchezaji na sifa za wachezaji waliopo Simba. Ndio maana naona mkataba huu wa miaka 2 kwa Simba wanataka kuendelea kurutubisha nishati kwenye timu yao. Wakati mwingine unaweza usimuone Mpanzu kwenye timu, lakini akiingia unamuona Mpanzu kwenye timu. Tulitazama mechi ya Singida hapa dhidi ya Simba kule Liti, wanasema Airtel Stadium. Moja kitu ambacho alikiongeza Mpanzu kwenye ile mechi ni uwezo wake wa kucheza kwenye open space. Unajua wakati mwingine unapokuwa na wachezaji wenye kasi hawa, wanasema fast paced player, ni vile ambavyo unapopata mechi ambayo mme control floor, huyu mchezaji utamuona kwa kasi sana. Lakini Mpanzu hana sifa ya control floor tu. Mpanzu hata mechi ambayo imefungwa anaweza kufungua mechi. Kwa hiyo Simba wamenufaika kuwa na mchezaji wa kaliba hii. Wamenufaika sana.
Ndio, Mpanzu kweli ni ana spidi, ni winga ambaye ana spidi na anaweza kufunga, anaweza kucheza namba zote za mbele pale. Kwamba sasa Simba katika kuendelea kuboresha kikosi chao, unaona wapo sahihi kulingana na hizi tetesi ambazo kwamba hachezi, mwili wake upo Simba, moyo wake upo Yanga. Ni unalizungumziaje?
Na nafikiri kuna wakati tuache sana maneno ya hisia kuliko uhalisia. Mchezaji ni mtumishi, yuko radhi kufanya kazi sehemu ambako anadhani anapata maslahi yake na mazingira ya kazi yako sahihi. Swala la Mpanzu kuongeza mkataba ndio linadhihirisha kwamba yeye yuko tayari kuitumikia Simba. Sasa hayo maneno mengine yanabaki kwamba ni sehemu tu ya uchagizaji. Bahati mbaya tunapenda sana maneno ya nje ya uwanja kuliko uhalisia wa ufanisi wa timu kucheza na wachezaji na mikataba yao.
Kuna ishu nyingine hapa kwamba katika kile kikao kilichofanyika leo tumemwona mwekezaji wa Simba pale Mo Dewji ameonekana pale na baadhi ya viongozi wengine, lakini ishu inakuja, Mangungu yuko wapi? Katika vikao kama hivi muhimu kabisa, Mangungu anakosekana. Kwa nini?
Kwanza lazima ufahamu shughuli za utendaji wa Simba kwa mujibu wa katiba yao ziko chini ya bodi ya wakurugenzi ambayo iko chini ya Mohamed Dewji kwa asilimia 90. Sasa wale ndio sehemu ya utendaji. Mangungu ni mtu wa kusimamia mwenyekiti wa vikao, mwenyekiti wa club. Lakini shughuli za utendaji ziko chini ya mwekezaji. Kwa unapomuona pale wala hakuna dhambi. Na hata angekuwepo Mangungu singekuwa na dhambi. Lakini kuwepo wao pia kwa mujibu wa katiba ya Simba ndio watu ambao wanawajibika. Bodi ya wakurugenzi ambayo iko chini yake mwekezaji. Na asilimia 90 wateuliwa bodi ya wakurugenzi wanateuliwa na mwekezaji kwa upande wake. Kwa wao ndio watendaji wa club kwa mujibu wa katiba ya Simba, ukiondoa hii ambayo imefanywa marekebisho sasa, haijapitishwa bado na mkutano mkuu.
Tukirejea katika usajili au mkataba aliopewa Mpanzu wa miaka 2 kuendelea kusalia Simba, namba pale ukiangalia kwamba mwalimu huwa anapenda sana kuanza na Libasse Gueye ambapo baadaye ndo anakuja anamtia ndani Mpanzu. Kwa kuwalinganisha Mpanzu na Libasse Gueye, wewe kama kocha na mchambuzi wa soka nguli Tanzania, wewe unadhani Mpanzu bado ataendelea kusugua benchi au huu mkataba utakuwa umemwongezea nguvu kiasi gani cha yeye kupambana na hadi kuchukua nafasi yake?
Unajua kwenye mpira kusugua benchi maana yake nini? Kusugua benchi ni mchezaji ambaye hachezi kabisa. Lakini mchezaji ambaye anapata nafasi kwenye timu sio acheze dakika 90. Ni vile anavyotumika na mwalimu anapomhitaji kiwanjani. Mpanzu anatumika Simba kwa mkakati wa mbinu za mahitaji ya mwalimu. Anapoweza kuanza na Libasse ana sababu. Libasse ukiangalia wakati fulani ni mchezaji mwepesi, mwenye kasi, mbunifu wa kuweza kuchakata watu kwa ufanisi, hasa akiwa anashambulia akiingia ndani. Mpanzu mzuri akiwa anashambulia timu inapopata nafasi za watu, kwa sababu ana kasi, anaweza kupiga. Sasa kocha anachagua mechi hii nimefungwa, nafasi wameziminimize na kwanza na Libasse. Watu wao wakifikia wamechoka, wanafungua nafasi na kuja na Mpanzu. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji bora hawa wanaotofautiana viwango vyao, inakupa tactical options kwa coach, namna ya kuwatumia. Ndio kitu ambacho nakiona Simba anakwenda kunufaika. Ndio maana nikamwambia mkataba huu wa Mpanzu na Simba ni kurutubisha nishati. Unachagua sasa, nazitumia kutengeneza uranium, niweke bado mabomu ya nuclear, nitatumia matumizi ya umeme kawaida, nitatumia si kufanya kitu gani. Ni mkataba wa kurutubisha nishati Simba, kwa sababu timu itakuwa na options kubwa. Huu ni mchezaji ambaye ana faida na kasi. Ndio ambacho nakiona kwenye mkataba wa Mpanzu na Simba.
Kwa kuhitimisha ni kwamba Simba sasa katika kuendelea kukiweka kikosi chao sawa na kuendelea kukiboresha, unaona kabisa Simba sasa wanaenda kujipata, si ndio?
Sio kujipata tu. Unajua kujipata kwa timu ni mafanikio ya kikombe mwisho wa msimu. Nadhani Simba kusema wanajipata mpaka tusubiri mwisho wa msimu wanapata. Unataka na wachezaji wa bora, wachezaji wazuri, lakini kushindwa kupata timu ya mafanikio. Huwa inatokea. Tulishuhudia PSG ya Luis Enrique na Messi na Neymar hawakupata mafanikio. Kwa mafanikio ndio kipimo tosha cha timu. Kwa kuwa na wachezaji wazuri kwenye timu ni jambo moja, kutengeneza timu ya mafanikio ni kitu kingine. Kwa hiyo tutapima mafanikio baada ya usajili. Lakini sasa hivi kusema tu wamemaliza kazi tutakuwa tunadanganya watu, kwa sababu bado msimu wa mbio za ligi zinaendelea, wao hawaongezi ligi, wako nafasi ya tatu, bado mvutano unaendelea kwenye ligi. Mwisho wa ligi timu ikiwa na mafanikio ya kikombe ndio utasema timu imeleta mafanikio. Lakini haya mwisho wa msimu tutakuwa tunazungumza tu wamejipata, wamejipataje? Kujipata ni mafanikio. Hiyo ndio kitu muhimu katika kujifunza.
Kwa makombe ndo kila kitu na sio kwamba eti kumsajili au kumuongezea mkataba Mpanzu ndo tayari Simba wamemaliza, kwamba makombe ndio kila kitu.
Makombe ndio kila kitu. Kuongezea mkataba Mpanzu ni kuendelea kusalia na mchezaji wetu mzuri katika kujenga timu bora. Sasa mafanikio ya timu bora ni vikombe sasa.